Single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great.
Mambo zenu? Okay, leo nataka nije na somo la kuweka kope. Leo nataka nije. Lakini kabla hujaendelea kuangalia hii video yangu, make sure umesubscribe ama umebonyeza kile ki bell button. Unaweza kuwa umesubscribe lakini hujabonyeza kile ki bell button, kwa hiyo huwezi kuwa wa kwanza kuona post zangu. Unaposubscribe hakikisha unabonyeza. And tuendelee. So leo nataka niwafundishe jinsi ya kuweka kope za bandia kwenye makeup yako. Nimepata request nyingi and nimeona nilikuwa nafanya makeup, nimeona bora nifanye kwa nigeuze hii video iwe ya kope. So tuanze, sianze, tuanzeni. Kitu cha kwanza na cha muhimu sana kwa wanacho kwenye unapotaka kuachieve uwekaji wako wa kope, make sure unazo kope zenyewe. Hizi mimi zangu ni za Huda Beauty, sijui mnaona. Yes, Huda Beauty. Na hizi nazo mimi nimeambia kila ninachokiposti hapa nauza, na kope zenyewe zinakuwa kwenye style hii. So kama wewe sio mpenzi wa kope ndefu kama hizi, unatafuta tu kope za size yako, lakini mimi napendaga kope ndefu zijae ziwe dramatic, lakini sio choice. Ukiona kope, lakini hakikisha uwe na kope ambayo ni quality, kope nzuri ambayo unaona kama hii sio plastic, ndo nzuri kwa watu ukivaa hazito kudisturb machoni, zitakuwa comfortable. So step ya kwanza, make sure una kope. Step ya pili, make sure una gundi. Hii ni gundi yangu. Wengine wanapenda kutumia gundi za zile za kubold nywele, yeah. Ni wewe tu, lakini mimi sija kutumia hizo gundi kwa sababu siziamini. Nahisi kama ukiweka kope zitatoka. Na hamna kitu kinaibisha duniani kama utembee na kope itoke. Then yani uwe yani na kope ambazo they are not strong. So make sure una gundi ambayo unaiamini, ambayo itakaza vizuri kwenye kope zako. Kitu kingine ambacho mimi kwangu naonaga sio muhimu, lakini hata yani kwa kuwa sina umuhimu lakini sina, kinaitwa kitwiza cha kushikia kope, unabandika. Hicho ningekuwa nacho ningeonyesha, lakini nadhani katika kuhangaika hangaika kutafuta, mkiwa mtafuta ujuzi wa kuweka kope mwezi ukakikosa. Hicho ni muhimu kama una uwezo wa kulengesha kope kwenye hicho. So let's get started. So step nyingine nitachukua kope yangu moja. Unaona huku palipozidi, I mean, kuna hichi kidude kimezidi, unatakiwa ukikate kwa sababu kikiacha kitakuumiza macho. Nitachukua kope yangu moja. Unaona huku palipozidi, I mean, kuna hichi kidude kimezidi, unatakiwa ukikate kwa sababu kikiacha kitakuumiza macho. Ukikikata utakuwa comfortable kwa sababu hichi hakitokudisturb. Sawa? Ngoja nikikata afu nirudi. Lakini vile vile ni muhimu sana kupima urefu wa kope na jicho lako. Yaani unalinganisha. Kope zinaweza zikawa ndefu afu jicho lako likawa dogo, kwa hiyo ikaa kama imezidi. Tunatofautiana macho, kwa hiyo mwingine anaweza kuwa na macho makubwa, mwingine na macho madogo. Kwa hiyo kope lazima uipime, alafu sehemu inayozidi unaikata. Sawa? Yes, sawa. Nachofanya, tunaweka gundi kwenye kope yetu. Gundi, tunaweka gundi. Hii ndo gundi. Ni nyeupe lakini ikikauka haionekani. Kope. Usiweke gundi nyingi sana ama usiweke kidogo sana. Weka just ya wastani ambayo Itafanya kope zako zikae bit longer. Na sehemu ambayo ni muhimu sana kuweka gundi ni huku mwanzo na huku mwisho. Ni muhimu sana kwa sababu ndio sehemu ambazo kope inaanzia na ndio sehemu ambayo kope inaishia. Kwa hiyo ukiweka kidogo mwanzo kope itakaa vizuri, afu kunaona inatoka, so be careful. Ukishaweka gundi usibandike kope hapo hapo. Ipe kama sekunde ngapi? Ipe kama sekunde 10 hivi, ikauke kidogo. Ikikauka kidogo ndo inaenda kukaa vizuri kwenye kope. Kwa muda ambao hii unaisubirisha, unaweka ile gundi nyingine, unaiwekea gundi. So muda ambao utakuwa umeweza kuweka gundi hii, utaweka hii. So hii nayo it could be waiting. Kwa hiyo hutakiwi kuweka gundi hapo hapo unapoweka. I mean hutakiwi kuweka kope hapo unapoweza kuweka gundi. Haitoshika vizuri. Tuipe muda. Ama unaweza ukaipuliza ili the purpose ni ikauke. So kabla hujaweka kope, unatakiwa uzibalance hizi nyusi, hizi kope zako zisije zikakuchanganya wakati unaweka kope. So unachotakiwa, unachukua brush kama hii ya mascara, afu unachana nyusi zako like this. Unazichana kwa kwenda chini ili uipe nafasi hii, yani uiache hii nafasi ya juu ya jicho kope iweze kukaa. Nadhani mnanielewa. Ukishamaliza kuchana hii nafasi hapa ya mstari wa juu hapa juu kidogo ya kope zako ndo unaweka kope yako ya bandia. Usiweke huku juu ama usiweke chini ya kope, unaweka hapa ambapo kope za bandia, I mean kope za kwako mwenyewe huwa zinakuwa zimesimamia hapo. Kwa kuwa umezilaza, hiyo nafasi itabaki wazi, kwa hiyo ndo utaweka. Unashikilia mpaka uhakikishe kwamba imekaa vizuri, yani imekaa huku na huku. Kwa hiyo unaishikilia kwa muda ili istick vizuri. Tayari. Ukishabandika, oh, hapa haijakaa vizuri, mnaona? Niliwaambia usipoweka gundi vizuri kwa mwanzo itakuwa madudu. Kwa hakikisha yani mwanzo wa kope, mwanzo kope ni is everything. Hapo vipi? Hapo fresh. Ukishamaliza unafanya hivi ili zilale hivi, zipinde hivi, ziwe kama kope zako. Sababu ukiziacha yatasimama hivi, makope yatakuwa hivi. Ndio maana unakuta mtu ameweka kope kama mfagio. So ukifanya hivi unakuwa kama vile unazi shape. You got me? You got me? Haya, ngoja niweke hii nyingine alafu tuendelee na somo, tuendelee na makeup tumalize. Okay, nimerudi. Nimeshapaka eyeliner yangu. Mnataka nafundisha eyeliner?
Semeni kama mnataka niwafundishe na eyeliner. So nimekuja kufanya makeup. Napaka primer ya MAC ndo napaka usoni. So mtaniangalia tu ninapopaka makeup, sitakuwa nawafundisha tena kwa sababu somo la leo halikuwa kupaka makeup, lilikuwa ni kuweka kope. So much kwa kuangalia video yangu. I hope mtakuwa mmeenjoy. I hope mtakuwa mmejifunza sana sana sana. Usisahau kusubscribe kama unaangalia video yangu, usisahau kuipa dole gumba kama umeipenda. Kama hujaipenda, unaruhusiwa tu kupita taratibu bila kuipa video yangu hivi. Please msinifanyie hivyo. Anyways, by the way, nimesema kama unahitaji makeup aina zote, aina zozote, mimi nauza vipodozi, natoa ushauri wa vipodozi, natoa Somo juu ya vipodozi gani utumie kutokana na ngozi yako. So usisite kunipigia simu, usisite kuniambia, usisite. Naweka namba yangu on my description box. I'll see you guys on my next video. Pia kama unataka video fulani niifanye, nikufundishe, unaweza uka comment kwenye comment section, nitapitia comment and nitafanyia kazi. I'll see you guys next